Mimi naitwa Masudi Bakari Masudi, ni afisa mkuu wa idara ya misitu Pemba. Karibuni katika daraja letu hili hapa, daraja la mbao. Karibuni. Lengo la daraja hili ni kutoa mafunzo kwa wawekezaji zaidi, ili kujua kwamba kuna aina mbalimbali za uwekezaji ambao unaweza kufanywa ndani ya misitu yetu na ambayo bila kuharibu misitu yetu, yani ni uwekezaji rafiki ndani ya misitu, hususan misitu yetu ya hifadhi. Tumelenga kama misitu yetu ya hifadhi kama vile Kiwengwa, Jozani, Ngezi, msitu mkuu kwa upande wa Pemba pamoja na msitu wa Ras Kiuyu. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo wawekezaji wanaweza kufanya shughuli kama hizi za uwekezaji ndani yake bila kuharibu misitu yenyewe, yani kwa kukata miti. Karibuni tuweze kuona daraja letu. Daraja haya ni maalum na mahususi zaidi kwa maeneo yale ambayo yana ardhi owevu au ardhi yenye maji maji chini, ambayo ni ngumu kwa watalii au wageni kupita chini na kuweza kufurahia yale mandhari ya lile eneo. Kwa hiyo tumeweka mfano huu makusudi kwa yale eneo yenye uoevu ama tope tope chini, kama kwenye maeneo ya mikandaa au maeneo mengine ambayo yana hiyo hali ya uchepe uchepe. Kwa hiyo tumejenga hili daraja ili kuonyesha kwamba watalii au wawekezaji wanaweza kufanya kitu kama hichi katika maeneo kama hayo, na baadaye wale wageni wakaweza kuenjoy mazingira pamoja na bioanuwai zinazopatikana katika eneo hilo bila kuharibu misitu yenyewe.
Kwenye daraja hili kunapatikana nini na nini?
Hapa kuna vitu mbalimbali kwa daraja hili linaonekana, kama pale tumejenga mfano wa aidha kama mgahawa au eneo la kupumzika, ambapo wageni au watalii wanaweza wakaja wakakaa wakapata vinywaji na viburudisho mbalimbali, pia wakapumzika baada ya kuzunguka zunguka sana katika maeneo ya msitu. Kwa hiyo pia ndani yake humu ndani ya msitu huu kuna misitu ya mikandaa kama unavyoona hapa, au msitu wa koko ambao ni misitu ya asili ambayo inapatikana katika visiwa vya Zanzibar, na pia na misitu mingine kama unavyoona ya miti kama mivule na miti mingine ambayo ni miti maarufu na miti ambayo inaanza kutoweka katika kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo watu wanaweza kuja kuona mandhari, lakini pia na kujifunza ile miti adimu ambayo mingine imeanza kutoweka katika kisiwa cha Pemba. Ipo hapa tumeipanda, kama kuna mharita, kuna mvule, kuna mnyavi, kuna mifuu, mizambarau na miti mingine ambayo inapatikana katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Aidha tumeweka wanyama ambao ni vivutio pia. Wanyama hao ni wanyama ambao wengi hawapatikani katika kisiwa hichi cha Pemba. Kama hapa tunaye huyu mamba ambao tunajua mamba si asili wa kisiwa cha Pemba wala Zanzibar, ni wanyama ambao wameletwa kwa ajili ya kuwekwa kwenye mazuu na mashamba ya wanyama. Pia tuna kama maguruguru. Maguruguru Pemba si asili yao, so wanyama wanapatikana Pemba, lakini kwa wenzetu wa upande wa pili Unguja wanapatikana. Kwa hiyo tumekuja kuwaleta ili wale wenzetu wa hapa Pemba nao waweze kujifunza na kuwaona hawa wanyama na kuwafurahia pia, ikiwa ni sehemu ya kujifunza.